Kuanzia sasa usinijue, nisikujue.
Hivi ndugu yangu ananitafuta nini mimi? Hivi Ngenzi, si ulikuwa unataka kuniunga kwa ukaniua ikajulikana Ngenzi. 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 Ngenzi.
Beni, tumetoka mjini kwa sababu ya wanawake, na maisha yetu yamebadilika kwa sababu ya wanawake. Japo sio malaya sisi, ila umalaya wetu unaonekana baada ya kuchangia mwanamke mmoja, tena bila kujua, sio kwa sababu tulikuwa tunajua. Ninashangaa sana kusikia unahitaji kumuoa ndugu yake na mwanamke ambaye mimi nimeoa. Mzee alisema atatuchunga na tusiendelee na tabia mbaya, lakini hiki ambacho unaenda kukitengeneza sio kibaya kwako, isipokuwa yawezekana kikawa kibaya baadaye, kwa sababu kama tutatengeneza mazingira ya kuwa familia moja tumeoa, bado hatujaondoka katika mahusiano ya mwanamke mmoja. Kuoa ndugu yake na mke wangu au dada yake ni kama umeoa mwanamke ambaye mimi namuoa.
Ninachokuomba uahirishe kuoa kwenye familia niliyoioa mimi, ili tutengeneze mazingira ya kuendelea kuheshimiana. Na kitu kingine, ninatamani sana tushikamane, tusikilizane, tushirikiane kwa jambo lolote. Tusije tukaingia kwenye matatizo ambayo tuliingia bila kujua. Ninakupenda sana ndugu yangu, na natamani uendelee kuwa karibu na mimi. Sitamani lijitokeze jambo ambalo lilijitokeza pale nyuma kwa Penina. Kaka, tubadili maisha yawe ya furaha, sio yenye ugomvi.
Hivi unajua uimbaji wako hauna vina? Yaani unaimba sana. Na kwangu mimi nimeona kilichokuleta ulikuwa umeleta mashairi. Na kwenye kazi ya mashairi huiwezi hata kidogo. Hivi unajua mimi sikuchukuliwe kama ni ndugu yangu tena. Wewe nakuchukulia kama mtu ambaye nimemkuta tu barabarani, hana mwelekeo. Wewe hata kama nikikukuta umeugua, mimi Beni siwezi nikakusaidia wewe. Alafu nazungumzia mahusiano. Yule mwanamke namuoa kama mwanamke tuliyekubaliana naye mimi. Na siwezi nikaacha kumuoa yule mwanamke eti kwa sababu ya wewe umeoa kwenye familia yake. Hiyo ondoa kabisa kwenye akili yako. Na siwezi nikaacha kufanya kitu chochote kile eti kwa sababu yako wewe umefanya kitu fulani. Mimi na uwezo hata wa kumuoa mwanao kwa sasa. Maana wewe sikuchukulii kama ndugu yangu tena. Unazungumzia shemeji yako. Yule mwanamke mimi nitamuoa kwa nguvu yoyote ile. Hicho kitu kiweke kichwani, usikiondoe kabisa. Hata kama akiwa hayupo ndani ya moyo wangu, lazima nitamuoa. Yule mwanamke hata kama akiwa hayupo ndani ya moyo wangu hata kidogo, yule mwanamke lazima nimuoe. Hicho kitu kiweke kwenye akili yako. Na umejaribu kuzungumzia tuache uadui, sisi ni ndugu, tuishi kwa amani na upendo. Ndugu wa kweli ni ndugu anayemthamini ndugu yake kwenye shida, kwenye raha, kwenye magumu. Sasa wewe utazungumziaje tuendelee kuishi maisha ya undugu kama umewahi kunifanyia kitu cha kinyama kwa kudai eti kumjua Penina? Huo ni uongo na unafiki. We kwangu ni mnafiki. Kama mwanamke ulimtongoza, nadhani alikwambia jina naitwa Penina, ulishindwa kujiongeza kwamba huyu huenda ni Penina aliyekuwa anataka kujiua ndugu yangu kwa sababu yake. Na siku ya kwanza umefika nikakwambia Penina bro, sababu ni Penina. Na mwanamke umemtongoza akajitambulisha jina lake, alafu naniambia kwamba hukumjua. Huo ni uongo na unafiki kwangu. Usiniletee unafiki, usininafikie. Wewe nakuchukulia kwangu wewe ni mnafiki, adui mkubwa, mbwa usiyekuwa na huruma. Wewe nakufananisha na mbwa kabisa. Kwa vile umeamua kuanzisha uadui, mimi nimeamua kuchagua uadui. Umenipeleka kwenye anga yangu. Napenda vita. Vita ni sehemu yangu kwa sasa. Napenda tukoleze uadui. Kama kuna vitu vya kuvipalilia, nataka ukavipalilili uadui wetu uwe mkubwa zaidi. Tuzidi kuwaonyesha na wanakijiji wa hapa kwamba sisi ni maadui na sio ndugu. Tena usirudie kuniita kaka. Usirudie kuniita bro. Usirudie kuniita ndugu yako. Ikiwezekana tukikutana hata barabarani tusisalimiane. Nione adui. Nichukulie adui.
Siku zote nimeishi nikijua kuwa Genzi ni mtu mbaya. Nimeishi nikijua kuwa yeye ndiye chanzo ya matatizo yanayoendelea hapa. Kumbe hana hatia. Bora nirudi nikamwombe msamaha, kwa sababu nimegundua kuwa nimemkosea sana Genzi. Beni, kwa nini lakini umeamua kufanya hivi? Kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuchagua kwenye maisha yangu. Nilikupenda sana, zaidi ya sana, lakini umeniumiza sana. Kumbe ulikuja maishani mwangu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ama kweli leo nimeamini kuwa kikulacho kinguoni mwako. Sawa.
Dada, mume wangu hajahusika na hilo tukio. Kumbuka sisi ni wawili tu dada yangu. Mbona unataka kunitenga na damu yangu dada yangu? Wewe ni dada yangu wa pekee. Lakini kwenye ndoa zetu nataka kusababisha tuchukiane mimi na wewe. Hizi ni ndoa tu, wewe utabaki kuwa dada yangu. Mimi ni mdogo wako. Usinitenge hivyo.
Beni, nisamehe sana kwa kwenda kuumiza hisia zako. Bora nirudi tu kwa Genzi, nitajua cha kufanya.
Nini hiki unachokifanya? Kwa nini unataka kufanya kosa kubwa hivi? Nini hiki unachokifanya? Kwa nini unataka kufanya kosa kubwa hivi? Tafadhali Ngenzi, usifanye hivyo. Nimerudi kwa ajili yako. Nimetambua makosa sio ya kwako, ni ya mume wangu. Hauna kosa lolote. Mwanangu ameniacha na mdogo wangu pia ameniacha. Usiniache tafadhali. Tafadhali. Naomba unisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Kwa tafadhali, naomba ukae upande wangu.